Mandojo. Mandojo. Sasa kama Haji Manara ametaga wachezaji wake, ni aje? Inakuwa vipi?
Razi sana man.
Yaani hii haijakaa kinyonge sana. Kwanza jina lako halisi ni nani? Yaani tunakujua tu ni Mandojo, ni Mandojo. Jina lako halisi ni nani?
Yes, mi naitwa Joseph Francis Michael, ndo jina langu.
Joseph Francis Michael. Mandojo imetokea sehemu gani?
Yes. Mandojo ni jina la kama la utani hivi.
Okay, ilikuwa kama AKA.
AKA of course.
Okay.
Imetokea shuleni. Unajua wakati nasoma nilikuwa na dundo moja, unaona dundo lako kama hilo, lakini lilikuwa la zoni fulani hivi. Alafu limeandikwa Dojo hapo chini.
Ah, kwa lile
Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wananitania ile dojo dojo, akisoma unajua mtoto mdogo nini kiskuli, alafu laizoni kama lote unajua.
hatari. Okay, we. Eh bana, shout out to you.
Kwa hiyo Dojo lilianzia pale.
Okay.
Kwa hiyo Mandojo Mandojo.
Liletwa na dundo.
Letwa na dundo.
Safi sana. So kama ukofahamu story ya jina Mandojo lilitokea sehemu gani, ilikuwa na dundo kama ile afu limeandikwa Dojo. Sasa watu waka Mandojo. Kwa hiyo likatokea hapo yani.
Baba.
Umeona? Yo man.
Baba.
Mwanangu ni muda mrefu kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini una shine. Umependeza sana kwanza leo. Yaani nataka kumjua designer huyu na mimi niende nikapige hodi kidogo. Umeona bana?
Bana, designer ni mimi mwenyewe kwa sababu mi
Ni wewe mwenyewe. Okay. Ah, nyinyi siweza kutupia tu kitambo.
pia ni mfanyabiashara, kwa hiyo nafanya biashara, kwa hiyo matinga ya kulenga na lenga ya kwangu mwenyewe na lenga kama kawaida.
Okay. Okay. Safi sana, safi sana.
Ingalau sifanyi biashara ya nguo lakini sana.
Kinyamwezi mwanangu, umependeza sana, umependeza sana.
Asante, big up sana.
Karibu sana mwanangu hapo, karibu.
Asante sana.
Eh bana, hapa katikati kidogo hapo. Yeah. Hapo utatisha hapo. Sasa tupige mastori mzee wangu.
Baba. Lete mastori.
Hawa jamaa walikuwa wanajiita wa Mandavaku.
Baba Mandavaku Hip Hop Banjo 1 verse 3 na Domokaya Ferro.
Yeye pamoja na mzee mzima mwenyewe mwenyewe namzungumzia Domokaya, si ndivyo eh? So Domokaya amekuwa akihang out sana na nini na TID. At the time tunakutana kwenye Friday Night Live iliyopita, nakumbuka ilikuwa ni mitaa Tegeta tuliifanya, wewe hukuwepo, na watu wengi wanauliza mbona kama Domokaya anatembea peke yake, Mandojo hatumuoni na nini, walikuwa wanahisi kuna vitu tofauti tofauti. Maybe uweke hii sawa leo kwenye Friday Night Live.
Yeah, ni kweli Domokaya na TID ni washikaji, unajua ni washikaji muda mrefu. Wamekuwa pamoja. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wamekuwa Kinondoni pamoja kuanzia Machali, unajua mtaa mmoja. Kwa hiyo ni marafiki muda mrefu. Ya, mimi na TID pia ni washikaji na Domokaya kama hivyo ni kama ndugu, kama partner. Kwa hiyo Domokaya kuhang na TID ni kitu cha kawaida kwa sababu wao ni marafiki muda mrefu zaidi kuliko mimi na TID. Alafu pia mimi nakuwa na mambo mengi kidogo, unajua saa ingine unaweza ukakosa tu muda. Labda ningekuwepo muda huo wakati umewaona yeye na TID, labda mimi nilikuwa na mambo mengine, si unajua.
Okay. Okay, sawa.
Lakini yote kwa yote tuko pamoja, tuko vizuri. Na kweli kama unavyosema we, yes, wengi wanauliza kwa sababu wanaona kazi zinatoka sasa, zinatoka kama hivi kama hivi nimekuja na kazi yangu mpya Cheche ambayo nimeifanya peke yangu, Domokaya hayupo.
Wamandavaku bado ipo ya Mandojo ilitoka ya Domokaya. Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wanauliza sana na wanaona kwamba kuna tatizo gani labda.
What's happening?
What's happened? Baba.
Ni safi sana.
Lakini ukweli tu ni kwamba tumeamua kufanya project, kila mtu atafanya project yake.
Okay.
Domokaya na project yake na mimi nitafanya project yangu kama album. Mimi na mpango wa kufanya album kama ya Mandojo kama Mandojo.
Okay.
Alafu pia tutafanya album ya pamoja.
Ni project ya pamoja kutukumbusha kule ambapo sisi tulitoka kwenye maniaje manini.
Ya. Kwa hiyo yes kabisa. Kwa hiyo baba.
Safi sana. Eh bana, Friday Night Live aga mwanangu mwenyewe mwenyewe namzungumzia Mandojo. Yeah, kuna interview ambayo amefanya P-Funk Majani, alisema kwamba kutoka kwenu nyinyi ilikuwa ni Bongo Records. Mlifanya single inaitwa Nikupe kwenye background ambayo inalia hapo inagongwa na DJ Sama. Na baada ya hapo kilichotokea ni kwamba nyie mka move on. Yani inaonekana kama mlirubuniwa na moja ya record label ambayo haijulikani ilikuwa ni nani, yani ilikuwa ni studio nyingine ambayo iliwarubuni. So Majani alikuwa anaamini kwamba mngeendelea kuwepo Bongo Records, yani Mandojo na Domokaya mngeendelea kuwa vile vile mpaka leo. Watu walikuwa wanazungumza kwamba Mandojo na Domokaya ni wale jamaa ambao wanaendelea kushine. So kuondoka Bongo Record kwa nyinyi, anaamini kabisa kwamba yani mngekuwa pale mngefanya kazi nyingi zaidi na mambo mngekuwa makubwa zaidi tofauti na jinsi ambavyo ilivyo sasa. Unazungumziaje hili?
Kiukweli Majani, sisi huwezi kutuzungumzia Mandojo na Domokaya kwenye muziki wetu bila kumzungumzia Majani kama unavyosema, kwa sababu Majani ndo mtu wa kwanza aliyetuona na akatuamini uwezo wetu, alivyotusikiliza tu mara ya kwanza Arusha, alivyotusikia na magita nini tunapiga masound tofauti fulani, akatuelewa na akatuamini Na akatuita kweli tuje Bongo Records, tuje tufanye kazi.
Mkapata tour ya ugali pale na Nature kipindi kile.
Yes, ehe. Yes.
Mmekuja paka kwetu nakumbuka.
Sana, umeona eh?
Tabora huko.
Yeah. Kwa hiyo Majani alitusaidia kwa kiasi kikubwa kweli kujulikana, na tulifanya kwenye albamu yetu, tulifanya naye nyimbo moja tu, hiyo Nikupe.
Okay.
Ya, kiukweli tuliondoka, lakini hatukurubuniwa kama vile watu wengi wanavyoona au wanavyodhani au kama wanavyosema. Sisi tuliondoka kutokana na hali halisi tulipokuwepo pale Bongo Records kipindi hiyo. Kwa sababu Majani, unajua kipindi hiyo alikuwa na wasanii wengi sana.
Okay.
Pale kulikuwa kuna kina Juma, kina Feruzi, sijui wakina Jafarai, sijui wakina nani. Kwa hiyo kulikuwa kuna ratiba ndefu sana. Sasa sisi kipindi kile tunatoka, tuna kiu, tuna nyimbo nyingi, nyimbo inafanya vizuri, inabidi tutoe album faster, si unajua?
Mna kiu ya kutoka wazee.
Na ukiangalia Majani kabanwa na kazi nyingi. Na sisi hatukuwa tumesaini mkataba naye, labda kwamba tuko chini ya Bongo Records au nini.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kama kishikaji. Unajua ile hatukuwa kwenye Bongo Records sign na nini na yes.
Naamini mngeendelea kufanya kazi kwake labda hata 4, 5 au album nzima, kungekuwa kuna kitu tofauti na jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi.
Yani ingekuwa ni fire, ingekuwa kabisa, ingekuwa fire sana, kwa sababu Majani unajua ni mtu ambaye tukikaa naye siku zote, yani huwa tunafanya vitu vizuri sana, kwa sababu kwenye album kafanya nyimbo moja, lakini tumefanya nyimbo nyingi za pembeni za featuring. Ukiziangalia zote kama ile kazi yake Mola, ukiangalia nyimbo ya Soggy Doggy ni story, ukiangalia hatari hatari zote, yani ni kazi nyingi kafanya nzuri.
Hatari.
Kila mkono tunayofanya naye mara nyingi huwa anakaza vizuri.
The Godfather.